Nilipokuja hapa kama waziri, kazi yangu ya kwanza, nakumbuka yaliyotokea wakati Tizeba akiwa mheshimiwa waziri hapo. Mbolea imejaa Dar es Salaam, haijafika vijijini, huko kuna crisis, wasambazaji wanayo hapa. Na mwaka jana na mimi nimeingia nimekuta tani karibu 200,000 ziko hapa, huko hazijafika. Sasa that situation haikubaliki. Kwa hiyo na mimi nawataka nyinyi wote mbolea mlizo nazo. Ndio maana mimi nitaka tuweke vigezo siku hizi. Mtu anaenda kushiriki kwenye biashara ya mbolea, tuangalie centers alizo nazo. Sio anakuja ananunua mbolea anaiweka Dar es Salaam, alafu tunasema tuna mbolea. No. Sisi kwenye uchumi tunasema uzalishaji unakuwa umekamilika. Production is complete when goods are in the hands of the final consumers. Uzalishaji unakamilika pale inapokuwa imemfikia mlaji wa mwisho. Sasa wewe umezalisha umeweka kwenye godown unasema unao. Nyinyi mnazo mbolea mmeziweka kwenye magodown huko. Huku wakulima wanatabika hawajapata hizo mbolea. Na wewe unasema unawasubiri mawakala waje kununua. Hawaji, sasa hawana hela. Lakini mimi ninachotaka kusema, viwanda vya ndani vipewe kipaumbele. Hivi usalama wa nchi uko wapi kama mbolea zote tutakuwa tunaagiza nje? Mnazungumzia usalama wa chakula, mnazungumzia usalama wa nchi, utakuwaje? Kwa hiyo lazima tufike mahali sasa tuanze kuwekeza, tuanze kujenga viwanda vya kutengeneza mbolea ya hapa nchini. Kama Britain miaka ya nyuma ilikuwa ni workshop of the world, ikawa ina supply kila kitu duniani, why not Tanzania? Kale kainchi kako kule mpaka kule ndani kameenda kuwa ni workshop of the world, wana akili kuliko sisi. Sisi ambao Mungu alikuwepo hapa akaunda akamuumba binadamu hapa hapa ndani. Sisi ambao ndio bustani ya Eden. Sisi ambao tuna kila kitu. Nchi iliyobarikiwa, bahari ipo, maziwa yapo, misitu ipo, watu wenye uwezo wa kuzaliana wapo, kila kitu tunacho, madini yote yapo. Sisi ndio hatuna akili. Let us change. Tubadilike, tufanye maamuzi sahihi. Kilimo ndio kinatupa 100% ya chakula. Kilimo kinaleta fedha za kigeni. Kilimo kila kitu. Angalia kwenye mikopo yote, baada ya kutoa taarifa ya taasisi za fedha, less than 10% ni 80% limeenda kwenye agriculture. Na sisi tunasema eti kilimo ndio uti wa mgongo, 80% ndio uti wa mgongo. Sasa haya ni maneno tunaongea mitaani, tunaongea kwenye siasa, tunasema eti we are doing very fine. No, there is something wrong somewhere. Kwa hiyo mimi nawafurahia wenzangu wa NMB, CRDB wametusupport sana. Kwenye pamba kule tulikuwa tunadondoka. They have supported us very much, lakini kuna maeneo mengine wanatusupport. Lakini benki ya kilimo najua kamtaji kenu bado ni kadogo. Lakini sasa kila kona unakokwenda tumeongea na benki ya kilimo, tumeongea na benki ya kilimo. Hiyo benki ya kilimo imepata uwezo huo wapi? Mtaji wao hapa mpaka sasa hivi wana bilioni 68. Wametafuta tafuta huko, sijui kama wamefika bilioni 200. Maana kiwanda peke yake cha mbolea cha kujenga cha Minjingu kinahitaji labda bilioni 200. Si ndio? Sasa mtasupport, mkisupport hicho kimoja, wengine wote wamekosa. Sisi tunataka msupport mpaka wanaohitaji mbolea, wanaohitaji hao mbolea wasambazaji, they should have enough money, wahakikishe mbolea zimefika. Na mbolea zikiwepo kote, sisi tunaona kwamba tutakuwa tumefikia malengo yetu vizuri.